Leo mnamshtumu na kumkashifu Stephen Kalonzo Musyoka, eti mnasema miaka 40 aliyokuwa serikali hajafanya kitu. Mimi nitawaambia ile kitu Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya kwa miaka 40. Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu. Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu, hajaua Gen Z, hajaiba mali ya umma, hajahakikisha kwamba watoto wanauawa ndani ya vituo vya polisi, hajafanya ufisadi. Stephen Kalonzo Musyoka hajaiba shamba. Stephen Kalonzo Musyoka, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, alihudumia wananchi kwa miaka 40. Kwa hivyo mkituambia alifanya hivi na hivi, sisi kama hujaua watoto wetu hatuna shida na wewe. Kama hujafanya ufisadi hatuna shida na wewe. Kama hujapora mali ya umma hatuna shida na wewe. Lakini tuna shida na wale wanaoua watoto wetu, tuna shida na wale wanaoiba mashamba, tuna shida na wale ambao ni wafisadi, tuna shida na wale ni walanguzi wa dawa za kulevya, na tunawaambia 2027 kufa dereva, kufa kondakta. Kwa dada yangu Aisha Juma, mimi najua wamekusaliti vibaya. Pia mimi nimesalitiwa. Lakini safari hii kama noma, kama noma, safari hii tutatembea kila Kenya kuwaambia msifanye makosa. Ndugu yangu amesema samaki akitoka baharini akuambie kuna balaa kule. Sisi ndio tumetoka, tumewaambia kuna shida, msirudi pale. Na wala msichaguliwe viongozi. Wana Kilifi, mna akili zenyu, mna heshima zenyu. Mshikeni mama mkono. Nimekuwa naye kwenye bunge, nimekuwa naye kwenye kampeni akiwa waziri, nimezunguka na yeye. Mimi najua moyo wake ulivyo. Yeye anataka mazuri kwa hao watu wa Mombasa, wa Kilifi. Na mimi kule wale nitapambana nao. Wale Makaterina, wale nitapambana nao. Wale msiogope, nasikia wanakuja hapa Kilifi kupanga siasa yenu. Wanakuja Kilifi kutingiza viuno, kuwaambia vile mtasonga mbele. Mimi nitahakikisha kuanzia leo nikirudi nitaweka roadblock pale, hawatavuka tena Kilifi kuleta hiyo ujinga. Lazima tule kiapo. Mko tayari kula kiapo ya Aisha Juma? Aingie Wiper, afanye kazi ya Wiper, tufukuze wakora. Haya, tuinue mkono juu. Sema mimi mwana Kilifi mzalendo, na hapa ya kwamba leo Aisha Juma atakuwa gavana wa Kilifi akitumia tiketi ya Wiper, na rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Bas, harusi imeisha. Aisha Juma ni Wiper, si imeisha? Si imeisha? Sasa nyinyi mrudi kule mashinani, muanze kuongea na watu na muhakikishe msiongee na mdomo tu, muwe na kura. Mimi nakuja hapa kama shahidi ya Aisha Juma. Tulikuja katika hii boma na chama cha UDA. Tukakuja tukaomba watu wa Kilifi, tukawabembeleza, tukawarai, kwa sababu tulikuwa tumeamini yale ambayo yalikuwa kwenye hiyo manifesto ni ya wananchi, bali si ya matumbo yao. Lakini tulipoingia tukapata mambo yamebadilika. Tulisema bottom up, wamebadilisha imekuwa top up. Unasema pesa mfukoni, wamebadilisha, wanaiba hata hiyo kidogo iko mfukoni. Na sisi kwa sababu ni wacha Mungu tukasema wacha tujiondoe katika dhambi na dhuluma, tutafute mrengo wa haki na ukweli. Na Aisha Juma alipokuwa hapa akilia amesalitiwa, mimi ndio namuelewa zaidi yenu nyinyi, kwa sababu mimi na yeye ndiye tulisimama tukashika ukanda wa pwani kwa hali na mali. Na wakafanya usaliti wa hali ya juu, wakaondoa wale majeshi waliopigana, wakaleta wezi, wauzaji madawa, Waporaji wa mali ya umma, wafisadi, ili waweze kuiba pamoja. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, nimeona huyu mama amelia hapa. Mama nyamaza, tutawafuta machozi. Hii muungano haramu inataka muungano wa magavana wafisadi, magavana waoga. Wakiambiwa achilia ardhi ya wananchi wanaachilia, wakiambiwa achilia madini wanaachilia. Hii muungano haitaki chuma ya reli kama Mohamed Ali, haitaki Aisha Juma, kwa sababu ukisema mali ya umma tutasema abadan katan. Kwa hivyo tuna machungu kuwashinda. Kwanza mimi jicho pevu ndio na hasira na uchungu. Na safari mpira nitaupiga kama World Cup, overlapping defender. Ni kuchenga, kupiga kona, kupigia Kalonzo bao. Kalonzo anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Kwa hivyo tuna machungu, lakini tumenyamaza. Leo tumebakisha mwaka mmoja kwa uchaguzi mkuu ujao. Tutaanza kupanda juu ya gari, tutapanda juu ya miti. Kwenye hizo chopa tutapanda kimpango, msije mkatuua. Tutatembea kila kona, tutaingia vijiji, tutaongea na watu wetu na tuwaambie, hakikisheni safari hii hawa watu wameenda nyumbani, na baada ya kwenda nyumbani wameenda jela kwa sababu ya dhulma ambazo wamefanya. Na sisi hatutanyamaza, tutaendelea kuzungumza, tutazunguka hii. Wiper ni chama hiyo, unaona kofia umevaa blue, bahari yetu ndio hiyo rangi. Na sisi, mimi na Aisha Juma, tutawaambia ndugu zetu, nendeni kwanza mkae huko, mtuachie vita. Mimi na Aisha ni Ronaldo na Messi. Mimi namwaminia Aisha, nikimpigia cross ataituliza kwenye kifua, aiweke kwenye mguu, bao. Na mimi kule Mombasa nitapambana na wale kuanzia Lamu, Taita hadi Lunga Lunga. Tutahakikisha mji wote ni blue, tutaondoa mafisadi wote. Na wale ambao wanasema eti gavana wao kulingana na mujibu wa broad based wameamua ni mtu fulani, tunataka kuambia demokrasia ni ya wananchi, waachieni wachague viongozi na sio hao vinyozi munatuletea. Wanaume kama mabinti hawatetei watu wao. Nimesikia mama analia hapa, anasema hakuna maji, barabara hazipitiki, huduma za afya hakuna, alafu mkuje mtuambie two term.